Dakta kabisa, dakika 57 zimekatika mwendo wa saa 1 saa zetu za Afrika ya Mashariki. Kipindi hewani ni Jambo Asubuhi, ukiwa nami Salma binti Athmani. Bila kusahau, kila siku ya Jumatano tunaangazia maendeleo na wanawake ama wanawake na maendeleo, ni hatua gani ana ni maendeleo yapi ambayo wanawake wameyapiga kwenye jamii. Siku hii ya leo tunamwangazia Bi Amina Abdalla na tuko naye hapa kwa njia ya simu. Mama Amina Abdalla, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hali yako mama?
Alhamdulillah, nashukuru.
Uko live kwenye runinga ya Jambo katika kipindi cha Jambo Asubuhi, na kila siku ya Jumatano huwa tunaangazia maswala ambayo wanawake katika hatua ambazo wanawake wamepiga katika jamii, katika taifa la Kenya. Na siku hii ya leo basi tunakuangazia wewe mama, tuambie kazi unayofanya ni kipi hasa kilikusukuma, ni kazi gani na kwa nini?
Nashukuru sana kwanza kwa kunipa hii nafasi. Asante sana. Kazi mimi ninayofanya kwa sasa ni kuondoa wagonjwa walioko mabarabarani wenye kuugua akili. Hiyo ndio kazi ambayo mimi nafanya, niwaondoe katika barabara, niweze kuwapeleka katika hifadhi ambao nimeweza kujenga hospitali na sehemu zao za kuishi. Niwapeleke pale watibiwe, kisha nawapatia makao. Wakishaishi pale nawapatia skills, wanajifundisha kazi. Anapotoka pale anakuwa ni mtu kama watu wengine wa kawaida.
Na Mama Amina Abdalla, wagonjwa hawa wengi wanawaogopa hasa wakiwaona kwa street. Wewe ni kipi kilikusukuma mpaka ukaamua uanze kuwachukua wagonjwa hawa na uwatibu kisha uwapatie skills na uwapeleke makwao?
Kile kitu ambacho kiliniweza kunifikisha hapo ni kwamba nilitoka nyumbani kwangu nikakutana na msichana mdogo akiwa uchi, na nikaweza kumchukua msichana yule nikamkimbiza hospitali na nikaweza kumtibu, na alipopona wakati ule nikaweza kumchukua kumregesha kwao katika familia yake, na nilipomregesha nikakuta kwamba ni mtoto wa maskini na baba ni mlemavu ambaye ni kipofu haoni. Kwa hivyo hiyo ilinipa moyo sana kuona kwamba yule baba ni maskini kisha ni kipofu haoni, na hangeweza kutibu mtoto wake wa kike, kwa hivyo mtoto angepotea katika maisha yake. Kwa hivyo nilipomregesha yule msichana, baada ya muda nikakuta yule msichana sasa anauza chapati na maharagwe akisupport babake. Kwa hivyo ikanipa moyo mkubwa sana.
Aha. Na tumeona ya kwamba unatumia ambulensi kwa sasa kuchukua wagonjwa hawa barabarani na kuwaleta. Ni vipi baada ya kupona unawaunganisha vipi na familia yao? Ni jitihada gani ambazo unazifanya mpaka kuwaleta tena pamoja na familia zao?
Kwanza kutafuta familia inakuwa ni ngumu sana, inabidi sasa niweke katika social media ili mwenye kumfahamu aweze kunijulisha, ama yeye mwenyewe akishapona akiwa stable, kama memori yake haikuharibika, basi anaweza kunieleza kwamba labda mi natoka eneo fulani. Sasa naanza kutafuta hayo maeneo, natafuta wazee wa mitaa wa hapo mpaka nipate familia. Kwa hivyo inakuwa ni changamoto kubwa, na pia familia inaweza mkubali ama imkatae kulingana na itikadi kwamba labda huyu ana kasi, labda huyu ni mchawi, labda huyu wanakataa saa nyingine. So inakuwa lazima ufanye family therapy pande zote mbili, ya mgonjwa, ya familia, mpaka wakati watamkubali, lakini baadhi wanamkataa kabisa.
Na pengine kwa sasa katika ile sehemu ulioitenga kuna wagonjwa wangapi?
Kwa sasa nina wagonjwa 122.
Aha.
Na wale ambao tayari nimedischarge wameweza kwenda nyumbani ni zaidi ya 500 tangu niweze kuanzisha hili shirika.
Na nimekuwa nikikufuatilia sana katika kwenye mitandao yako ya kijamii. Kuna mwingine pale alikuwa anasema hata sio wa Kenya. Unawapataje wale ambao hata sio wa Kenya pia ama pia wako hapa katika taifa hili la Kenya, ni vile tu walifika bahati mbaya?
Unajua mwenye kuugua akili huwa anatembea.
Naam.
Nature yake sana huwa ni kutembea. Sasa wanatembea, kama nimekuwa na wagonjwa kutoka Tanzania, kutoka Uganda, kutoka UK, alikuja Kenya, bahati mbaya mambo yakamwendea vibaya, akajikuta yuko barabarani, ni mgonjwa wa akili. Nimekuwa nikisafirisha katika kaunti tofauti tofauti za Kenya, Machakos, Nakuru, Meru, kila sehemu. Kwa hivyo na Mombasa pia wako. Lakini unakuta yule wa mbali pia anatembea mpaka anaingia Mombasa. Pale kwa boda Akipita hakuna mtu anamshughulikia, anaona akili yake ni mbaya, anapita, lakini amepita tayari ni Mtanzania, ameingia Kenya.
Naam.
Kwa hivyo wanapita katika boda, hakuna mtu anashughulika. Kwa hivyo wao nature yao ni kutembea, atatembea mpaka atajikuta amefika Mombasa.
Naam. Katika jamii zetu huwa tunaamini ya kwamba mtu akiwa na akili punguani amerogwa na hatibiki. Wewe kasumba hii mbona huiamini? Kwa nini?
Mimi naweza kusema siamini kwa sababu wale wagonjwa wengi ambao wameweza kufika pale katika hospitali yetu wamekuwa wanatibiwa na wanapona, na tunajua itilafu ilitokea wapi wakati tumepata familia.
Naam.
Kama sasa tumeanza forum, tumeanza kusomesha katika maeneo tofauti tofauti mambo ya mental health. Na tunakuta kwamba watoto wanaanza huo ugonjwa wakiwa age ndogo sana. Kuna watoto ambao tumetibu wa miaka 7, miaka 13, 15. Kwa hivyo unakuta mtu labda ugonjwa ulimwanza kitambo, lakini mama hakujua, akaona labda wanasema ni upepo mbaya, ni jini, lakini mtoto amezaliwa akiwa na itilafu kwenye akili kutoka akiwa mdogo.
Naam.
Sasa wewe unaona vile vituko anafanya, unasema huyu amepatikana na jini, lakini iwapo ungempeleka hospitali mapema angeweza kutibiwa katika ile age aliyoko nayo, ili akikua ile ugonjwa asiendelee nao. Kwa hivyo sasa tumeanza forum, tunaingia kila constituency na tutaingia kila ward kusomesha watu wetu ili waelewe haya maradhi ni maradhi kama maradhi ya aina nyingine.
Na kweli maradhi haya kama maradhi ya aina nyingine vile unavyosema, kila mtu ambaye ana akili punguani barabarani anapona, ama wako kweli baadhi ambao hawawezi kupona?
Naweza sema maradhi ya akili ni kama vile presha na sukari.
Naam.
Kuna watu wataishi nayo na wataishi na dawa maisha yao yote. Na kuna mtu ataishi na dawa kwa muda mfupi, halafu tutakuja tusimamishe sasa aweze kuendelea na maisha bila ya kutumia madawa yoyote. Kwa hivyo ni maradhi, naweza kusema ni vile watu walikuwa hawajajua kulingana na mgonjwa wa akili vile vituko anavyofanya. Maanake saa nyingine anasikia sauti kutoka kwa ndani, anakaa anaongea peke yake. Wewe unasema huyu anaongea peke yake, lakini ni kweli brain inatoa sauti kutoka kwa ndani. Kwa hivyo si makosa yake, lakini watu watasema huyu ni shetani, huyu ni nini. Kwa hivyo ni sasa tunaanza kuelimisha maradhi ya akili.
Kama mwanamke, ni changamoto gani ambazo unazipata na hawa wenye maradhi ya akili katika kituo chako?
Changamoto ni nyingi, kwa sababu kwanza akija pale unakuta ni kama mnyama amezoea kuishi mabarabarani, hajui kwenda choo kama wewe, yeye anaenda choo sehemu yoyote. Kwa hivyo anapoletwa pale yeye anataka kwenda choo mahali popote. Unakuta tuko na kibarua cha kumfundisha kwanza aelewe kwamba ukisikia haja unakwenda kujisaidia sehemu fulani. Haya, kumsafisha pia lazima umsafishe. Wengine hawaelewi mpaka umfunge pampers na ni mtu mzima, mpaka wakati sasa ataelewa kujipeleka mwenyewe. Kumwogesha, saa ingine unampa chakula kwa sahani anaweka chini, so mpaka azoe kula na sahani inamchukua muda. So changamoto ni nyingi. Wengine wanakuja tayari wamekuwa na maradhi mengine kama TB, HIV akiwa tu barabarani. So hiyo ni changamoto, akija unatibu akili na huku bado kuna maradhi mengine yamemshika. Wengine wanakuja vipande vao vya mwili vimeanza kuoza kulingana na ile hali aliyoko nao pale barabarani, inabidi sasa apelekwe operation, vikatwe viungo vyake. Kwa hivyo wanapitia changamoto ni nyingi, ni nyingi sana.
Tunaona huwa mpaka kunyoa unawanyoa mwenyewe. Kwa nini wewe mama huwezi kupeana mtu?